Karibu sana mtu wa Mungu, leo ni siku nzuri. Tupo katika utaratibu ule ule wa kukutana na watu wa Mungu mbalimbali wakitoa shuhuda juu ya maisha yao, namna walivyoishi, changamoto walizopitia, lakini namna ambavyo Mungu aliweza kuwaokoa. Kwa hiyo leo tuko na mtumishi wa Mungu hapa, tuko na dada ambaye katika vitu ambavyo alivipitia alikuwa ameolewa na mume wake, lakini ushuhuda wake mkubwa umejikita kwenye mume wake alikuwa anataka kumtoa kafara ili atajirike. Kwa hiyo kuna mengi ambayo aliyapitia, kwa ni kukukaribisha sana. Bwana asifiwe mtumishi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Happiness Joseph.
Ndio. Ni mwenyeji wa wapi? Kulia wapi? Umezaliwa wapi?
Ni mwenyeji wa Sengerema. Nimekulia Sengerema. Baada ya pale nikatoka kaenda Magu.
Sawa. Katika vitu vyote ambavyo ulikutana navyo, kwa sababu kwa sehemu kubwa inaonekana kama shida ni ulikutana nayo ukiwa umeolewa.
Ndio.
Sasa hebu tuanze, tueleze tu maisha yako ya ndoa mpaka mambo mengine kuanza.
Maisha yangu ya ndoa baada ya kuolewa, nimeolewa, nimeenda ukweni, nimeishi maisha ya furaha kwa muda mfupi sana. Baada ya pale nilipewa jiko mama mkwe, nikawa kwangu,
Ndio.
nikaanza maisha kwangu na mume wangu.
Ndio.
Baada ya pale, baada ya kuingiliana mambo mengi,
Mambo mengi unamaanisha nini?
baada ya kutoka ukweni, naenda kuishi kwangu na mume wangu. Tumeishi kama miezi mitatu. Mume wangu akawa anasafiri, anapeleka ng'ombe kama mfanya biashara, nazunguka minadani, anarudi, anaenda anarudi. Baada ya pale akaacha kufanya biashara hiyo, akawa anafanya biashara ambazo sikuweza kuzifahamu mimi. Nikamuuliza, siku hizi una biashara gani? Akasema wewe ya kuhusu, weka tulia. Anaenda baada ya miezi mitatu anarudi, baada ya miezi 6 anarudi. Hivyo tumeendelea na hayo maisha, lakini ndani yake kulikuwa na ugomvi, hatuelewani. Kimuuliza ulikuwa wapi, hasemi chochote. Anasema we jua kula na kulala. Baada ya pale nikamwomba mtaji, akanipa mtaji kama 150,000, nikafungua mgahawa ambao ndio nikawa naendeleza pale maisha, kujitafutia kipato. Baada ya mwaka mzima nilipatwa na tatizo, yani nikawa naumwa tumbo na miguu kuvimba sana.
Sawa.
Nikaenda hospitalini, nikaenda kupima vipimo vyote, nikaambiwa na madonda ya tumbo. Nikachukua hizo dawa nikaanza kutumia. Baada ya pale miguu ikazidi kuvimba. Nikarudi tena hospitalini, wakasema labda ni changamoto ya kukaa muda mrefu, labda unakaa pale kazini kwako kwa muda mrefu haufanyi mazoezi.
Sawa.
Nikasema sawa. Nikarudi baada ya kukaa, siku moja mamangu mdogo akaja akasema kuna dawa hii hapa, mume wako amenielekeza utumie. Baada ya kutumia ile dawa, maumivu yalizidi.
Wakati anapewa maelekezo, mume wako yeye yuko wapi?
Mume wangu sifahamu kabisa alikokuwa.
Kwa hakuwepo.
Hakuwepo, lakini yeye mama alisema amepewa maelekezo na mume wangu nitumie hiyo dawa kuhusu hilo tumbo pamoja na hiyo miguu. Nikatumia ile dawa. Baada ya kutumia ile dawa, maumivu yakazidi.
Sawa.
Nikaenda hospitalini tukiwa na mama yangu huyo mdogo, tukaambiwa huyu haumwi chochote, hatuoni ugonjwa wowote. Na wakati huo mimi nina hali mbaya sana.
Sawa.
Tukarudi, nikaendelea kutumia tu vidonge hivyo vya maumivu, lakini ikafika wakati nikawa nashindwa hata kunyanyuka.
Ndio.
Nikamwambia mama, inabidi tena turudi hospitalini.
Sawa.
Kampigia simu mume wangu akasema sawa, akatuma na hela ya kwenda hospitalini, lakini sijui alipo.
Na kipindi chote hajarudi mpaka hapo.
Hajarudi. Nikaenda tena hospitalini. Wakasema waoni ugonjwa. Tukatoka kwenye ile hospitali tukaenda hospitali nyingine. Yule dokta ni dokta wa miaka, ni mzee. Alinipima vipimo vyote akasema, yani huyu sioni ugonjwa wowote, kinachotakiwa mpeleke tu nyumbani akasubiri siku ya kufa.
Okay.
Tukarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani maumivu yalizidi, nikawa nalia kama mtoto mdogo. Mama alipewa maelekezo na mume wangu, mpelekeni kwa mganga fulani. Mama alitafuta usafiri, kapelekwa pale kwa mganga.
Kwa hiyo wakati huo ina maana yeye mama anawasiliana na mume wako.
Wana mawasiliano.
Ah, sawa. Wewe unaongea naye?
Hata mimi pia nikimpigia anapokea simu anasema mama nimeshampa maelekezo.
Sawa.
Wewe unaumwa, weka utulie. Akasema sawa. Kaenda pale kwa mganga, mganga akaanza kunitibu. Baada ya yale matibabu, baada ya kuisha wiki, nikawa siwezi kutembea tena. Nikawa mtu wa kukaa. Sasa nikitaka hata kwenda uani, nikawa mtu wa kutambaa.
Sawa.
Baada ya wiki iliyofuata nikawa mtu wa kutembelea makalio. Siwezi tena kutambaa. Mikono ilikakamaa, haiwezi kunyosha wala kufanya nini. Ikafikia kipindi nikashindwa sasa hata ile kujivuta kwa makalio. Ikabidi ni mtu wa kulala na kubebwa.
Sawa.
Ukitaka kuoga wanakubeba, kwa na vijana pale kwa mganga wanakubeba wanakupeleka. Kuna mdada pale anakuja na kutengenezea ile dawa wanakurudisha. Baada ya pale mganga akaulizwa na ndugu zangu walivyokuja wale wengine, kuna taratibu gani? Maana hatuoni mafanikio yoyote.
Ndio.
Hata tuchukue hatua nyingine au tumchukue tumpeleke sehemu nyingine. Yule mganga alisema hapana, huyu mtu ana majini na majini hayo yako 7 ndio yanayomtesa. Sasa wakamuuliza hayo majini yametoka toka wapi? Wakasema haya majini yametoka kazini kwake.
Mganga huyo anasema.
Mganga anasema wafanyabiashara wenzake wamemfanyia hivyo. Sasa wakasema sawa, yanatokaje? Mimi nitajua jinsi ya kuyatoa. Baada ya pale walivyotoka ndugu zangu, yule mganga wakawasiliana na mume wangu pamoja na mamangu mdogo huyo. Akaenda kwenye duka akanunua maubani pamoja na vitu vingine ambavyo sivijui majina. Akaenda akachimba shimo kwenye shamba fulani, wakanibeba usiku muda wa saa 5. Lile shimo wakaweka moto pamoja na yale majitu walionunua yale ya Kiislamu, wakaweka mle maubani yale, wakanifunika na mashuka. Baada ya pale kukaa kama lisali moja, nikawa sijitambui tena. Fahamu zote zikaisha. Baadaye sasa wakanitolea yale mashuka. Baada ya kunitolea wakawa wananiuliza maswali. Nikawa naongea vitu ambavyo hata sivielewi, lakini kwa sauti mbalimbali.
Sawa.
Inakuja ya kitoto ya kama mwanamke kawaida, mwanaume hivyo. Mpaka zile sauti 7. Ndio akaambia huyu mtu ana majini, niliwaambia ni majini yanamsumbua. Baada ya pale akasema yeye atanitibu. Akaambiwa watafute kuku. Walitafuta wale kuku, akampigia simu mume wangu, akamtumia hela, akanunua yule jogoo akaleta. Baada ya pale akaleta mganga mwingine, akaanza kunipiga chale. Ameweka ile dawa, amechanganya pia mapilipili. Saa 6 ya mchana nikawekwa juani, kaanza kukatwa zile chale.
Alafu wanatoa ile damu, wanamwekea yule kuku.
Sawa.
Anadonoa. Baada ya pale kutengenezewa ile dawa, nikakaa kama siku 3. Ndipo hali ikabadilika sana. Nikawa nasikia ndani ya mwili ni vitu vinatembea. Mwili mzima vinanitafuna kweli kweli ndani ya mwili. Napiga kelele, ninalia mpaka machozi yanaisha. Hapo siwezi kunyanyuka wala chochote. Miguu inakufa ganzi, mikono inakufa ganzi. Sijielewi. Ndani ya masaa 2 pengine mpaka masaa 3 ndio ile hali inatulia. Ikitulia hivyo sasa miguu inawaka sana. Mganga anakupa dawa anaweka kwenye maji, unaambiwa ukanyage yale maji. Unakanyaga lakini haupati chochote. Ni mateso moja kwa moja. Baada ya pale miguu yangu ilirudi ikawa mifupi. Miguu ikarudi yote ikawa mifupi. Yaani nilirudi nikawa mfupi sana kama vile nimepigwa msumari, sijui ni msumari wa aina gani.
Sawa.
Nikawa kama vile mtoto mdogo.
Okay.
Lakini mtu atakutambua tu huku juu kichwa na hiki kifua.
Sawa.
Lakini huku hapana. Yaani mtu anafika pale anakushangaa, yani anashindwa hata jinsi ya kukuuliza unaendeleaje. Nimekaa kwenye hiyo hali. Nimehangaika na mateso, siku kucha ninalia. Ninalia mchana na usiku. Mganga akasema, yani ndugu zangu wakitoka, mganga anasema wewe ni wakufa tu.
Ndugu akiondoka.
Anasema wewe ni wakufa tu. Na siku yako imekaribia. Kadiri ya siku zinaenda, hali yangu ilikuwa ngumu sana. Ile kulala, kugeuka hivi uwezi unageuzwa. Kwenye mbavu nilibanduka vidonda kwa ajili ya kulala. Na hapa mgongoni hapa.
Okay.
Na kwenye mapaja humu. Lakini haya mapaja yalikuwa yanauma sana, maana hii miguu ilirudi mpaka huku.
Sawa.
Nilikuwa nasikia maumivu makali. Nililia mpaka ikafika wakati sauti haitoki. Yaani kule kuachama tu. Basi. Yaani mtu anakuona unaachama tu, kumbe unalia ndani kwa ndani.
Sawa.
Sauti haitoki. Nimelia sana kwa muda mrefu kama miezi 6. Silali usiku na mchana. Mpaka macho yangu yalikuwa ni mekundu sana. Mpaka humu kwenye macho yalibadilika, kukawa na weusi ambao ni weusi haswa.
Okay.
Mwili wote ulibadilika ukawa mweusi sana. Yaani mtu akikuona anasema huyu ni mzimu au ni mtu. Anashindwa kukuelewa.
Ndio.
Ndugu zangu wakifika pale, ikafika wakati yule mganga anawaambia, nendeni mkaandae jeneza, huyu ni muda wowote tu anakufa.
Sawa.
Hata mkisema mpeleke kwa mganga mwingine, hamwezi mkafanikiwa.
Sawa.
Sasa wakasema, sasa wewe umemng'ang'ania wa nini? Tunataka tumchukue hivyo hivyo alivyo, kama ni mzimu tupeleke akafie nyumbani. Akasema haiwezekani. Paka nilipwe pesa zangu. Akamuuliza shilingi ngapi? Akamwambia naomba 700,000. Ndugu zangu akasema sisi hatuwezi tukatoa 700,000. Mtoto wetu alikuja hapa akiwa mzima, anatembea. Sasa hivi hatembei, lakini bado naomba hela. Hatuwezi tukatoa pesa yoyote. Sasa ukawa na mvutano fulani, wanazozana kila siku. Baada ya pale sasa nikawa nawaza, msaada wangu utatoka wapi? Ni nani atakaye kuja kunisaidia? Tangu nimepata hii shida, mume wangu hajawahi kukanyaga hata siku moja. Hata kujua kwamba huyu mtu anaendeleaje. Hajawahi. Hatima yangu inaishia wapi? Hatima ya maisha yangu sielewi nitafanya nini. Kafika wakati nikaomba msaada. Kuna watu ambao walikuwa wanakuja kunisalimia.
Kipindi hicho nilikuwa naenda nasali PAG.
Ndio.
Kaambia naomba msaada mnisaidie mchungaji wangu aje anifanyie maombi.
Ndio.
Baada ya kuambiwa mchungaji wangu akasema haiwezekani kwa mganga kwenda. Yule mganga pale anajulikana ni mganga maarufu. Ni mtu ambaye anatisha ukimwona.
Okay.
Anatisha ni kweli kweli. Yule pastor aliogopa kwenda kuonana na yule mganga.
Sawa.
Akasema kama ni wa kupona atapona tu. Tutakuwa tunamuombea huku. Majibu yakarudi, akasema mchungaji amesema hivi, hawezi kufika hapa. Sipokuwa atakuwa anakuombea tu kanisani. Nikasema sawa. Nikasema hapa nafanya nini? Ikafika wakati nikawa nalala usiku. Ninaona watu kweli wanalia, ndugu zangu, naona shimo, naona jeneza, wanaomboleza. Sasa nikawa nawaza hiki ni nini? Maana hizo siku zote nilikuwa silali.
Sawa.
Lakini baada ya kuwa nimeanza kuziona zile ndoto, kipitiwa usingizi kidogo tu, unaziona zile ndoto. Umekufa, unazikwa, ndugu wanalia, wanalia sana. Lakini upande mwingine nikiona mume wangu ana furaha sana.
Kuna hiyo ndoto.
Sasa najiuliza huyu mbona ana furaha? Shida ni nini? Yeye anafurahia, ndugu zangu wanalia sana. Kuna nini? Nimeendelea kuziona zile ndoto. Siku moja nimelala, nimechoka, nimekata tamaa. Nikijua kabisa mimi sasa hivi pasta wangu amesema haiwezekani kuja hapa. Maneno yamekuwa mengi, mimi ni wakufa. Nikaanza kuitwa majina ambayo sio. Naitwa majina ya ajabu, huyo ni msukule, huyo muda wote anakufa. Yaani ni majina ambayo hayaeleweki. Huyo ni marehemu mtarajiwa.
Ndio.
Mara huyo alishakufa, lakini hapa bado kuna picha yake tu. Ile jambo lilivyotamkwa nikaona ni kweli, maana kuna siku nililala, nikaota niko nyumbani, nikaona jeneza. Nikaangalia ile jeneza, kwa ndani nipo kwenye jeneza mimi na kitandani najiona mimi.
Sawa.
Sasa walivyoanza kuita ile majina, ile kumbukumbu ikaja.
Sawa.
Siku moja mchana nikawa naona mchana kabisa, naletewa picha mchana. Naona jeneza, niko kwenye jeneza afu niko kitandani nimelala. Alafu hapo nasikia sauti. Umeliona hilo jeneza? Hilo jeneza ndio maisha yako. Utakaa ndani ya jeneza humo na hutafanya lolote. Nikasema Mungu, shida ni nini? Nimekaa nikawaza, nafanya nini? Siku moja nimelala, nikasikia kama mtu ananisemesha kwenye ndoto. Chukua maamuzi. Chukua maamuzi wewe mwenyewe. Nikasema sasa ni maamuzi gani ambayo nitayachukua? Maana kutembea siwezi, kwamba nitanyanyuka, nitatembea, nitakimbia kwa mganga siwezi. Nitamwambia nani anitoe hapa? Hiyo siku ikapita, siku iliyofuata nikamwambia mdogo wangu, kuna ndoto nimeota, nimeambiwa nichukue maamuzi, natakiwa utafute bajaji unitoe hapa.
Ndio.
Mdogo wangu akasema bajaji? Unitoe hapo nirudishe nyumbani. Akasema halitawezekana, mganga ameshakataa. Na mama pia amekataa. Hauwezi kutoka hapa. Utatokaje hapa? Mimi niko hapa na kuhudumia, lakini mganga ndivyo hivyo unavyoona. Hataki utoke hapa.
Ndio.
Sema mbona nimeota kwamba nichukue maamuzi, kwa hiyo maamuzi mimi nimeyaona ni kuondoka hapa.
Ndio.
Lakini mdogo wangu alisema sio kuondoka kama unavyofikiria. Labda ni ndoto tu. Nikasema sawa. Nimeendelea kukaa hivyo, siku moja hiyo ndoto tena ikanijia. Chukua maamuzi. Nikasema ya maamuzi ni maamuzi gani?
Ndio.
Wakati naendelea kuota ile ndoto, niliona msalaba mbele yangu.
Ndio.
Pia nikawa naona kama mchungaji anahubiri, lakini sikujua kwamba ni mchungaji au ni mtu gani. Alikuwa na Biblia anahubiri.
Sawa.
Anahubiri.
Anahubiri. Yale mahubiri nikaona kama vile yananiingia kabisa moyoni. Kesho yake nikamwambia mdogo wangu, nimeota hivi na hivi. Akasema Mungu bado anakuhitaji. Yaweza kuwa ndio hayo maamuzi unayoambiwa, sio maamuzi ya kuchukua bajaji. Nikasema sawa. Nimekaa siku moja usiku nikaota. Niko kwenye mnara mrefu, niko katikati ya mnara, pale chini kuna mtu na kule juu kuna mtu. Ule mnara unatembea.
Sawa.
Sasa nikajiuliza, huu mnara kwa nini unatembea? Na mimi nipo hapa kwenye mnara. Nikamuuliza yule mtu, mnanipeleka wapi? Akasema yule mtu kwamba mnara huu unavyouona unavyotembea hivi ndivyo utakavyotembea wewe ukichukua maamuzi.
Ndio.
Hata ile ya ndoto ilinisumbua sana. Nimekaa kama siku mbili. Mwili umechoka, nimekata tamaa. Sijielewi. Nikaota usiku nimelala tena hapa katikati. Nikawa naona huku kuna shimo, huku kuna shimo. Hapa katikati nimelala, nikasema Mungu, haya mateso nimechoka. Ni heri nidumbukie kwenye haya mashimo, labda nitapumzika. Lakini nikitaka kudondoka hivi, naona kama kuna mtu ananisukuma. Nikitaka nigeuke huku, naona kama mtu ananirudisha. Nikasema sawa, hiyo siku ikapita. Siku tena nikaambiwa chukua maamuzi mchana. Sasa nimelala, yani kama vile naota, kama vile niko macho. Naambiwa kuchukua maamuzi. Maana yale mashimo baada ya kuyaona nikawa naona yani kama vile lisayari fulani, yani kama sijui ni mashimo gani yani nini. Naambiwa wakati bado chukua maamuzi. Kasema ya maamuzi ni yapi? Nimekaa kama wiki mbili. Siku moja nilimuomba Mungu usiku, sikujua kwamba ninaomba. Nimeenda kujikuta tu ninaomba.
Sawa.
Nimeomba, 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 nimeomba. Baada ya kuomba, kumbe yule mganga amesikia. Na mimi sikujua kama ninaomba.
Sawa.
Yule mganga akaja kupiga ule mlango pa. Hasa alikuwepo mdada mle ambaye alikuwa anashughulikia wale wagonjwa wa kike. Tunalala naye mle ndani. Mdogo wangu akasema, nani? Mimi. Kuna makelele ya nini humo? Nimesikia mtu anaomba. Ni nani huyo anayeomba? Mdogo wangu akasema ni huyu dadangu anaomba, lakini sielewi sasa, maana nimemsemesha kama vile hanisikii. Anaomba nini? Anaomba nini? Au kuna mtu anaomba humo? Yaani huyo ni muda wowote huyo ameshakufa huyo. Hizo kelele zinatoka wapi? Akamtuhumu sasa yule mdogo wangu kwamba ndio alikuwa anaomba.
Sawa.
Kumbe hapana. Nikashtuka. Nikaamka nikamwambia mimi ndio nilikuwa naomba. Akasema unasemaje wewe? Mimi ndio nilikuwa ninaomba. Na hayo maombi nimeyafanya pasipo kujua. Mimi ndio nilikuwa ninaomba. Yakomezee leo. Akasema sawa. Nikalala. Ikafika saa 9. Nikaanza kuomba. Niliomba saa 9 mpaka saa 12.
Sawa.
Ninaomba tena kwa sauti. Baada ya saa 12 nikawa nimemaliza maombi. Akafika yule mganga. Yaani moyoni nina amani sana, lakini mwili ni mtu ambaye amekufa. Tena siku nyingi. Moyoni nikawa na amani, nikawa najiona nitatembea tena, nitasimama tena. Akafika yule mganga akasema kwamba wewe ndio umepiga makelele usiku kucha, au hayo majini ndio yalikuwa yameamka? Au kuna nini? Amka kamtengenezee dawa, anaambiwa mdogo wangu.
Sawa.
Nikamwambia mganga, sikia. Niko hapa kwako kuanzia leo, muda huu na wakati huu, sitaki dawa yako yoyote, sitaki chochote kutoka kwako. Yaani sitaki uniongeleshe, yani lolote lile sitaki. Unataka nini? Naambia sitaki chochote kutoka kwako.
Sawa.
Mungu yuko tayari na maisha yangu. Wewe huyo Mungu umemuona wapi? Nikamwambia usiniulize maswali. Majibu utayapata.
Umepata ujasiri gani? Marafiki zako ndio wanakuletea habari za Mungu hapa. Nikasema sio marafiki, ni Mungu mwenyewe amesema na maisha yangu. Njia pekee ni Mungu pekee ndio atakaye niokoa na kunitoa katika hii shida. Wewe umeshashindwa. Siwezi kushindwa. Ungelijua hapa. Akaanza kusema sasa siri baadhi. Ungelijua hapa nimekuweka sehemu ambayo ukifunuliwa ukajiona ulipo uweze hata ukaongea hivyo. Hapa kuna pikipiki yangu inakuja mpya. Nina pesa ambazo nimeahidiwa. Hauwezi ukaniambia kizembe hivyo. Nikamwambia pamoja na pesa na pikipiki na vitu vyote ulivyoahidiwa, aliyekuahidi basi mpe taarifa. Kuanzia sasa sitaki chochote kusikia kwako. Naona wewe unanitania. Nikasema sitanii. Sitaki chochote. Mungu yuko pamoja na mimi. Yule mganga akatoka, enda kuandaa dawa, akamaliza. Akatuma wale vijana, mfuateni je tumtengenezee dawa. Wakaja wale vijana, nikamwambia sitaki mtu yeyote aniguse. Hiyo dawa inasaidia nini? Kama nilifika hapa natembea, leo sitembei, maisha ndio haya, alafu naambiwa ni mfu ambaye nimekufa. Alafu bado ananiambia akinifunulia nijione sehemu nilipo, nitashangaa. Lakini bado anasema akanitibu. Akanitibu nini? Maamuzi yangu nimeamua, Mungu mwenyewe ndiye atakayeniponya. Wakatoka akaenda kumwambia yule mganga, akafika akasema, sasa huyo Mungu kama anakusaidia, si umwambie akusaidie sasa.
Okay.
Nikamwambia sikia, Mungu ameshafanya. Wewe unaona hivi unavyofikiria, lakini Mungu ameshafanya. Mimi najua, mimi kama mimi. Acha ujinga, taki upumbavu. Wewe sasa leo ndio siku yako ya kufa kabisa. Yaani hutaki hata kutumia dawa. Nikasema mganga, sikia. Utasema tu. Muda wako umeisha. Muda wa mateso umeisha. Mimi wewe unaniona ni mfu, siwezi kutembea, na nitatembea tena na nitasimama tena.
Amen.
Utasimama kivipi? Nikamwambia nitasimama tena kwa jina la Mungu. Ni Mungu peke yake ambaye atakayekuja kunisaidia mimi. Baada ya pale mchana akawapigia ndugu zangu simu akaja. Ambia kwa nini hutaki kutumia dawa? Nikamwambia sikieni, nimetumia dawa. Kila aina ya dawa sijapata majibu. Lakini jibu nimelipata. Mungu ndio atakayenisaidia. Mimi kuanzia leo situmii dawa yoyote na sitaki msaada wote kutoka kwa ndugu yoyote.
So.
Mimi kama mimi nitasimama, mimi kama mimi. Yaani niacheni kabisa kama nilivyozaliwa kutoka kwa mama yangu. Sitaki ndugu, sitaki mganga wala chochote. Naomba mniache. Akasema mganga, sasa huyu anajiamini na nini? Hataki dawa, hataki chochote. Na hapa atatokaje? Hawezi kutembea, hawezi kufanya nini? Na ameshakuwa mfupi, hawezi tena chochote.
Ndio.
Nikasema wewe ndivyo unavyofikiria. Lakini ungejua Mungu anafikiria nini, usingeongea. Maadui, tunaenda kanisani tunafundishwa maadui wanapokuja wanatawanishwa kwa njia 7. Na wewe atakupiga mapigo 7. Na mimi nitatembea tu. Mimi tena wewe huyo huyo. Nikamwambia ndugu zangu msihangaike. Ninaomba muende tu nyumbani. Waliondoka wakaenda nyumbani kweli. Ndugu wangu akasafiri akarudi akaenda Kahama, anaishi Kahama.
Kwa akakuacha.
Aliacha watoto wake. Nikamwambia nenda kwa watoto. Sitaki kukaa na mtu yoyote hapa. Nenda kwa watoto. Hawa nao sitaki kuwaona hapa. Nikamwambia mama sitaki kukuona. Yaani sitaki kuona kiumbe chochote ambacho kinahusiana kwamba mimi ni ndugu. Nataka nibaki mimi na mganga. Tutayamaliza mimi na mganga. Akasema sasa utayamalizaje na mganga? Nikasema Yesu anatumia dawa. Mungu yupo kwa ajili ya maisha yangu. Maana nikiangalia najiuliza kosa langu ni lipi? Nimefanya nini? Sioni. Mungu yuko tayari kunitetea. Asema haiwezekani.
Sema ndio hivyo. Wakaondoka. Baada ya pale mdogo wangu akajiandaa, akampigia simu mume wake. Dada amesema niende kwa watoto, amesema tumwache yeye kama yeye amekataa kutumia dawa, hataki kitu chochote. Mdogo wangu kweli alienda, nikabaki mwenyewe. Baada ya kubaki mwenyewe, wanapika chakula pale, yule mganga anamtuma mke wake, peleka chakula mpelekee huyo mzimu. Akale hicho chakula. Wanapika maugali ambayo hata ya hivi, wanaweka yale mafuro, wanaweka chumvi, wanakuletea. Wenyewe wanakula vizuri. Nikafikiria kumbe wanajua mimi ni mzimu. Ndio maana mnanilisha kama mbwa. Kasema ni sawa, ungelijua singefanya hivyo. Sasa zikapita kama siku tatu. Nilianza kuomba mfululizo usiku na mchana.